Timu yetu ikicheze, wabeki wengi wanakuja kunikaba sana. Sasa hivi inabidi na mimi nitumie nguvu yangu nipate muda kidogo, inabidi nitumie kama ile goli ya jana.
Ala.
Ukiangalia jana nilikuwa na mabeki kama watatu kama wanne nyuma yangu walikuwa wananikaba.
Wanakukaba wanakukaba.
Sasa hivi nikaangalia Farid anachukua mpira, angalia na wale wabeki wawili, nikauka hiyo kuingia.
Lakini sasa Fiston, hebu niambie huyu mabeki hawa wakati wanapokuwa wanakukaba, wakati mwingine wanakuchezea rafu na wakati mwingine wanakutolea lugha za, unajisikiaje unapokuwa pale uwanjani?
Mimi kwanza najisikia vizuri kwa sababu naamini timu ingine na timu nyingi inakuwa hata kwenye kuongea wanaongelea jina yangu na wanajisikia vizuri. Inabidi na mimi nifanye kazi, niendelea na mazoezi ili itakuja nikuwe nguvu tena kupita na hapa.
Unawaahidi nini wanayanga? Tuna mechi ngumu sana wiki ijayo dhidi ya Mbeya City, wanagongana.
Najua Mbeya City ni timu nzuri, walipata matokeo mazuri wiki ijayo. Najua wana confidence, watakuja na ile confidence. Na mimi nawaambia wanachama wa Yanga waendelee kusupport timu yetu, na sisi wachezaji tunajiandaa vizuri kupata pointi tatu Jumamosi.
Hii ya mwisho, swala la mwisho, nimeambiwa hii unataka kuacha kushangilia hivi kweli?
Siwezi, mimi tangu zamani nikifunge goli nashangilia hivi, kwa nini nitabadilisha?
Kwa hiyo hutabadilisha ni ile ile au hii hapa.
Siwezi. Hii ni hivi.